Taarifa hiyo kutoka Mombasa. Rais anafanya kazi Mombasa.
Naam.
Lakini pia wanasema kwamba painamapo ndipo painukapo, Upinzani nao unafanya kazi yake.
Painukapo. Haya, soma hii taarifa ambayo inakufurahisha.
Mtazamaji, ni kwamba wanawake wakongwe katika kaunti ya Baringo wameanza kukumbatia elimu ya watu wazima katika jitihada zao za kujiweka sawa sawa na mabadiliko ya teknolojia ambayo kwa kweli yameteka mawimbi katika soko dijitali.
Na serikali ya kaunti imeanza kutoa mafunzo kwa wanawake kuhusu ujuzi wa kompyuta ili waweze kuuza bidhaa za shanga na mazao ya shamba.
Mwanahabari wetu Rose Wangoi anaidondoa taarifa hiyo.
Kaunti ya Baringo iko na wanawake walio na vipaji vya hali ya juu katika ushonaji wa shanga, kutengeneza bangili na mikufu. Na kupitia mafunzo hayo dijitali, wanawake hao wanatarajia kuwa katika nafasi nzuri ya kutengeneza bidhaa za shanga zitakazovutia soko la kimataifa na katika mchakato huo kuuza. Rosalind Chesire ni miongoni mwa wanawake ambao wamekuwa wakitengeneza mapambo ya shanga kwa miaka 10 iliyopita. Rosalina anasema alijiunga na mpango huo ili kupata mapato, lakini anasema kuuza bidhaa zake ni changamoto.
Imeshona wingi, hakuna mtu ya kununua.
Hata hivyo, serikali ya kaunti imeanza kuwafundisha wanawake ujuzi wa kompyuta. Mafunzo ni kuwapa wanawake ujuzi wa masoko ya kidijitali ili kuongeza mauzo. Mama huyu wa umri wa miaka 83 ni miongoni mwa wale wanaofundishwa ujuzi huyo.
Mimi nataka kusoma kompyuta, nifanye kuuza kila kitu.
Mfaidi mwingine ni Elizabeth Lengeo, alifurahishwa kujifunza kuhusu uuzaji mtandaoni na kuahidi kuongeza uuzaji wa bidhaa zake kwenye majukwaa ya mitandao ya kijamii ili kuongeza mauzo.
Wazee wengine hatujui kusoma na hatujui kuandika. Tukiangalia karatasi tunaona tu kama ni matoatoa.
Hata simu zimeingia, lakini watoto wanakutanganya koko, leta hii simu tukuangalia kama iko kitu ndani. Na kumbe anaangalia, lakini anachukua hiyo pesa, anachukua pesa na kurudishia simu.
Mafunzo yanalenga kuboresha uwepo wao mtandaoni, kutumia simu zao za kisasa kwa umahiri ili kutangaza bidhaa zao.
Yaani ni mzuri, masomo ni mzuri, unajifunza mahali unaenda. Hata mtu akikupatia kitu unajua kitu fulani nimepewa. Hata ukikuwa na pesa yako unajua nitachunga namna gani. Unatumia kidogo, ingine unaweka.
Hii mambo ya technology ni mzuri na kila kitu inatoka internet. Ukitaka kazi una apply in internet, na hata ukitaka kufanya biashara unaweka tu internet na unapata customer mara moja.
So we want to train our people to be able to be independent and be able to sell their wares online through social media.
For any adult learner who would like to learn, so that they can be able to be literate. And when literacy is improved, then people can be more productive.
Aidha, bikize hawa wamepata ujuzi zaidi wa kuunda wasifu kazi na wasifu wa biashara mtandaoni, kutundika anwani na eneo la maeneo ya biashara zao. Rose Wangoi, NTV.